Yesu anasema mwili ni dhaifu, mwili ni dhaifu. Kwa hivyo ni kawaida ya mwili kushindwa na jaribu. Kwa hivyo hili mwili usishindwe na jaribu, tunafaa tujiprotect na maombi, na endapo tutajipata tumeshindwa na hiyo temptation, tumetenda dhambi, bado tunaye mwombezi ambaye ndio nani? Ndio Yesu Kristo, kama vile Petro alivyofanya. Tunaona Petro alipogundua ya kwamba amemgeuka Kristo, alirudi kwa ukuta akalia, akaomba nisamehe. Hata mimi ninayehubiri, usifikirie niko special na wewe. Tunaambiwa katika Great Controversy ya kwamba sisi tuko katikati ya vita ama pambano kuu. Mungu anapopigana na shetani ama Kristo, sisi tuko katikati. Kwa hivyo tunahitajika tuelewe ya kwamba we are in the middle of great controversy, na vita hivi vinaelekea kuisha. Hatutakuwa na muda mrefu sana wa mapigano haya. Nafikiri kizazi hiki cha mwisho ndicho kizazi ambacho kinapigana vita vya mwisho. Ndio naona tukapewa kitabu ambacho kinaitanishwa na jina la vita hivyo, The Great Controversy, ambayo ilianzia mbinguni. Sasa tuliweza kusoma ya kwamba shetani ametega mitego, a thousand temptation to those who are waiting the second coming of Jesus. Kwa hivyo vita vya shetani anatumia kwa kupitia mitego yake, na kama watu wa Mungu lazima tuweze kuelewa. Sasa labda ningeuliza swali, alafu hii speaker niangalia kidogo, naona sauti kama inaninyonga nyonga kidogo. Tunapoingia kwenye somo hili ambalo linasema what shall we do in the days of temptation, tufanye nini? Hapo iko sawa. Tufanye nini kipindi ambacho tunajaribiwa? What shall we do in the days of temptation? Ningependa kusikia majibu yenu. Do we all agree we have temptation? Eh? Tunakubaliana? Temptation from devil, si ndio? Ayo, what shall we do? Tutafanya nini wakati tutakapojaribiwa? Nataka kusikia swali la kila mmoja wetu, tukianzia na Pius. Tutafanya nini?
Nitaomba.
Na unaomba kweli ama ni vile umeona tu?
Naomba.
Haya, patia ule ndugu. Utafanya nini wakati utakapokuwa in the middle of temptation?
Itabidi kuendelea kujikaza kizabuni kuomba ili Mungu akupe nguvu ya kustahimili hayo matatizo.
Haya, barikiwa. Patia ule wa nyuma. Haraka haraka. Morara Junior. Unajua kujaribiwa? Eh? Unajua kujaribiwa? Shetani huwa anajaribu watu, si ndio? Huyu anaitwa nani huyu mweupe huyu? Unaitwa nani? Eh? Ati? Prince. Prince. Unajua shetani huwa anajaribu. Si anajaribu mpaka watoto? Ukiona unaenda kupiga mwenzako, ni nani amekuambia hivyo? Ni Mungu ama ni shetani? Ni shetani, si ndio? Haya. Unapojaribiwa unafaa ufanye nini? Tuambie Caleb.
Nitegemee maombi na kusoma Biblia.
Maombi na kusoma Biblia. Tukuja kwa Peter.
Mi kitu ya kwanza mi naangalia katika ile temptation imenipata aje?
Kwa unaipima kwanza uione hii imekujaje.
Imekujaje? Mimi mwenyewe nimesababisha ama imekuja bila matarajio ama imekuja kwa sababu niko pande wa Mungu.
Kwa hivyo unaipima kwanza uone ni wewe umeisababisha ama imekuja kwa sababu uko pande ya Mungu.
Alafu naomba.
Au barikiwa. Haya George.
Mimi naweza sema nikijaribiwa naweza nikaimba. Kama Paulo na Sila walikuwa kwa gereza wakaimba wakafunguliwa.
Barikiwa. Haya mami. Ama wao ujaribiwangi? Haujawahi kaa hapo kasikia siku moja si mzee yuko karibu wakati anaenda mahubiri. Hujaipata hizo temptation, unafanya aje? Acha hata nipike hata nyama. Eh? Tuambie.
Naomba kwa imani.
Naomba.
Kwa imani.
Hivyo tu. Haya. Kuja kwa Celestia. Na Bifon yako wapi? Eh? Bumu ite. Haya, wewe utafanya nini?
Tunapojaribiwa na muovu tunastahili kuzivaa silaha za Mungu, na hizo silaha tunaziona katika kitabu cha Waefeso 6:14. Zote ukisiapply kutoka juu hadi chini, hapo kwa kweli utaweza kupita majaribu. Hizo ni vitu ambazo shetani anaogopa kabisa, wakati ambazo anajua ya kwamba tumegundua siri zake, anaogopa sana. Tu apply hizo silaha.
Amina, barikiwa. Nyote mmetoa majibu sahihi. Lakini Peter ametoa jibu lingine hapo la kiufundi sana. Anaangalia kwanza, inaweza kuwa ni yeye amejisababishia hiyo jaribu. Kwa hivyo kuna majaribu ya kujisababishia, lakini ni nani ako behind the scene ama behind the curtain? Kuna kitu mwanadamu anaweza fanya bila kuongozwa either na malaika ama shetani. Kunayo? Yeah? Ama majaribu mengine yanakaa normal, si ndio? Kama kutusi. Yeah? Hiyo ni wewe umejitengenezea. Imekaa normal mpaka mnamuondoa shetani hapo. Hiyo hiyo ni shetani tu bado. Kwa hivyo tunajaribiwa na shetani kwa kila jaribio. Sasa tunaelewa ya kwamba tuko duniani, na duniani shetani alitupwa na akawa mjaribu, akajaribu wazazi wetu wa kwanza pale. Akamwambia mke wa Adam, akamjaribu. Tunaambiwa mjaribu akamjia akamwambia hivi ndivyo Mungu alivyosema. Kwa hivyo majaribu yanaanzia hapo. Kwa hivyo lazima tuelewe watu wa Mungu namna ya kurespond na kupatana na hayo majaribu na kuyashinda. Naamini kila mmoja wetu hapo ako na his temptation. Hakuna mtu ambaye hajaribiwi hapa. Tukianza nikipeana nafasi tena mseme, mtaona ni kama nimekuwa judge kuwaingilia. Nikuulize jaribio lako ni gani Pius? Unaweza ukasema. Siku na ingine hata watamani kusema. Huwezi. Kwa hivyo kila mtu ako na jaribio lake, na hiyo ni siri yake moyoni. Sasa leo naongelea hiyo siri ya moyoni. Unafaa ufanye nini hiyo jaribio? Maana ukikaa nayo no ukikosa kujua namna ya kuitatua ama kuishinda, basi mwisho utaweza kushindwa. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na wanafunzi hao tunaona mjaribu anawakujia. Baada ya mjaribu kujaribu kumjaribu Yesu, tunaposoma kitabu cha Luka 4 ama Mathayo 4, tunaona hakumjaribu, hakuweza kumshinda. Yesu alishinda hayo majaribu. Yesu kama kielelezo wetu anatushindia, na tukimwamini tutazidi kushinda kama yeye alivyoshinda. Sasa alipoona hatawezana na Kristo, aliwageukia wanafunzi, mmoja wao akiwa ni Juda Iskarioti na mwingine alikuwa ni Petero. Hapa kuna fundisho ambalo wewe na mimi tunafaa tujifundishe. Jaribio linapokuja, utalishinda kama Petero ama utashindwa kama Juda Iskarioti. Ni Juda Iskarioti ama nani? Nani alimsaliti Yesu?
Ama hakujaribiwa? Yesu alimlilia sana. Hayo, mpatie mic kabla niongee. Alafu wewe fungua Luka 22:31. Haya, uliza swali lako.
Katika Judas ni dhambi gani alifanya? Ni kumsaliti Yesu ama ni kujiua?
Sasa nauliza swali, ni dhambi gani alifanya? Dhambi yake ya kwanza ni kujiua. Najua Mungu ashangai ukitenda dhambi. Hatutafikiria Mungu atastuka wewe ukitenda dhambi. Hapana. Lakini shida itakuwa wakati utakufa kama hujatubu hilo dhambi. Kwa hivyo huyu Juda hata kama alikuwa amemsaliti Yesu, Yesu alikuwa amemsamea. Si ndio? Tukisoma Luka, Yesu anasema wasamee. Kwa hivyo Yesu alikuwa amesamea kitendo kile tayari. Kile yenye alifaa afanye ni kwenda kuomba msamaha kwa makosa aliyoifanya, kama vile Petro alivyofanya. Tunaona Petro alipogundua ya kwamba amemgeuka Kristo, alirudi kwa ukuta akalia, akaomba nisamehe. Kwa hivyo hiyo tu ndio ilikuwa makosa ya Yuda. Sijui kama umeelewa hapo.
Sababu imenifanya niulize swali. Kuna mwingine alikuwa anasema ati Judas atakuwa mbinguni kwa sababu ilikuwa hivyo Yesu asalitiwe ndiposa akuja kufanya nini? Kufufuka. Ni kweli?
Hapana.
Lakini sasa dhambi yenye alifanya, tunaona Yesu akiambia Peter, utanikataa mara tatu, ndipo jogoo ikiwika ndio fanya nini?
Ndio nikana.
Peter mwenyewe alikumbuka akaomba msamaha.
Msamaha.
Lakini Judas yeye wakati alikumbuka ama wakati aliona hivyo, yeye alitorokea kamba.
Kabisa iko hivyo.
Kwa hivyo dhambi yake yenye alifanya ni kujua, si kumsaliti Yesu, si ndio?
Hata hiyo ilikuwa imesamehewa.
Oh.
Yeah. Sasa Yesu alipenda wanafunzi wake wote waokolewe. Ndio naona anapokuwa kwenye meza, wanapokula last supper, anasema laiti kama siku ya huyo jamaa, siku yake haingefika ya kuzaliwa. Kwa hivyo jaribio, temptation ambayo ilimujia Yuda ilikuwa ni jaribio kama tu linavyokukujia wewe. Lakini sasa swali ambayo ningependa tuweze kuangalia, how to respond, unafaa ureact aje? Hiyo ndio inakuanga mtihani. Huyu anaitwa Eva. Mjaribio alipomjia alikuja na maneno matamu. Kamwambia, unajua walianza na story. Kwa hivyo sio kila jaribio linakuja tu ghafla binivu, linaanza kwa story nini, kuandaa mawazo yako. Tunaona anaandaliwa mawazo kabisa na shetani. Anakuwa na story mrefu, kisha baadaye anakuwa overcome na hiyo temptation ya shetani. Kwa hivyo kuna jaribio mengine ambayo unafaa uangalie. Huyu jamaa amekuja ananipa story hii, ako na nia gani? Huyu jamaa ako na nia gani? Hii story ni ya wokovu ama anataka kuniingiza kwa majaribu? Usimuone tu kwa sababu ni rafiki yako, kwa sababu umekaa naye. Hapana. Lazima uweze kuangalia huyu, hii kitu ambacho anasema tukifanya, hii kitu ambacho ananishauri, hii maoni inatoka kwa nani? Maana tuko in the middle of temptations of Satan. Sasa nafikiri umeelewa hiyo. Sasa hebu soma Luka 22 mstari wake ni wa 31, andiko ambalo tulikuwa tayari tumeshalisoma. Angalia.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewateka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Yesu akasema, Simioni, Simioni, tazama, Shetani amewataka nyinyi awapepete kama vile nini?
Kama vile ngano.
Hakuna mtu ako salama. Shetani amewataka nyinyi awapepete kama vile nini?
Kama vile ngano.
Hakuna mtu ako salama. Hata mimi ninayehubiri, usifikirie niko special na wewe. Vile unavyojaribiwa ndivyo nami ninavyofanya nini? Ninavyojaribiwa. Lakini majaribio haya yanapokuja, tuna react aje? Kwa hivyo Yesu mwenyewe anahakikisha ya kwamba shetani anataka atupepete kama vile ngano inavyofanya nini? Inavyopepetwa. Inamaanisha kwa kila jaribio ambalo tunalipata tuelewe ya kwamba ni shetani amelileta. Na wewe unaelewa jaribio lako ni gani? Hiyo siwezi nikakusimamisha hapo useme wewe ndio unajua.
Kama vile nguo hazifanani, hivyo ndivyo majaribio yako yalivyo. Lakini sasa tunafaa tuelewe, tunafaa kureact haje ili tutoke katika hiyo jaribio, ili tutoke kwa hiyo temptation, kama Yesu alivyoshinda. Tunaona Yesu anamwambia Simoni Petero haje, malizia andiko.
Lakini nimekuombea wewe,
Lakini nimekuombea wewe,
ili imani yako isitindike.
Ili imani yako isitindike, Yani isiishe.
Isitindike.
Kwa hivyo chanzo cha temptation kukushinda wewe ni imani kutindika. Imani kufanya nini?
Kutindika.
Kuisha. Point number 1. Kwa hivyo shetani akitaka kumwangusha mtu wa Mungu, mwanafunzi wa Kristo, huwa aende kwa mkono, huwa aende kwa mkono ngumi, ama huwa aende mahali pengine, anaguza kitu ya kwanza, imani. Ndio naona inaitwa great controversy, pambano kuu. Kwa hivyo maombi ya Yesu anamwombea Petero imani isiishe, maana Petero akiwa na hiyo imani ataweza kuelewa ni nini anafaa afanye. Je, bado Kristo anatuombea ama ilikuwa ni kuombea Petero peke yake? Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza. Angalia. Kwa hivyo yule ambaye alitoa jibu ya kwamba tunapokuwa in temptation ama tunajaribiwa, tunafaa tuombe. Correct, maombi kwanza. Ukielewa kweli hiki kitu kimekuja, huyu amenishawishi hivi, lakini naona hii ni kama ni jaribio kutoka kwa shetani, piga magoti kwanza, omba. Aya, soma hii andiko.
Inasema hivi, watoto wangu wadogo, nawaandikia hili ili ya kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, Tunaandikiwa, tunapewa garantii ili kwamba tusitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Alafu tunaambiwa sasa, sikiliza, ndio nikatangulia kusema ya kwamba kufanya dhambi si kosa wala haimstui Mungu. Lakini baada ya kutenda hiyo dhambi, jaribio hilo baada ya kukushinda, what is your reaction? Reaction yako ni gani? Ndio unaona kwenye andiko inasema, na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba.
Kumbe tuko na mwombezi kwa nani?
Kwa Baba. Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki. Teremka.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Wala si kwa dhambi zetu tu,
Wala sio kwa dhambi zetu tu,
bali ni kwa dhambi za ulimwengu wote.
Bali na kwa dhambi za ulimwengu Kwa hivyo Kristo hakukuwa muombee tu Petero kwenye hilo ombi alipoelewa Petero anaingia kwenye majaribu, bali alikuwa anaombea wanafunzi wote kwa ujumla mpaka wanaokaa kipindi cha mwisho.
wote.
Kwa hivyo jaribio linapokukujia, na sisi tunaokaa kwenye kizazi cha mwisho, majaribio ni mengi. Tukianza kuhesabu, yani siku haiwezi katosha, majaribio ni mengi. Kwa hivyo number 1, resist the temptation. Lazima tujifundishe kuomba, prayer. Katika Mathayo 26 mstari wake ni wa 41. Tukianzia mstari wake wa 33, 38, tunaona Yesu anawachukua wanafunzi kwenda kuomba. Na kwenye hiyo verse Yesu anasema nina huzuni nyingi. Yesu anasema roho yangu ina huzuni nyingi. Baadaye anasema tuombe, tukeshe. Anapoenda na hao wanafunzi, alikuwa anawafundisha ya kwamba wakati watakapokuwa na huzuni kama yeye, wanafaa waombe. Ilikuwa ni lesson. Si ya kwamba Yesu aliwachukua waende tu wamsindikishe, hiyo huzuni ibaki kwake ishie hapa. Hapana. Ilikuwa anawaandaa mapema wanafunzi waelewe ya kwamba in the days of temptation wanafaa waombe. Maana Kristo naye alikuwa na jaribio lake, anasema ya kwamba naenda Yerusalemu kwenda kuuawa. Kwa hivyo hili ashinde hilo jaribu, aliweza kupiga magoti akaomba. Anaporudi anapata wanafunzi wamelala.
Wanafunzi hawajifundishi lesson. Wamefanya nini? Tuko pamoja?
Ndio.
Wamefanya nini?
Wamelala.
Wamelala. Hawataki kujifundisha lesson. Kwa hivyo na sisi tunaweza kuwa kama wao, na tunaambiwa hiyo experience ya wanafunzi itajirudia pia katika kipindi cha mwisho. Katika kanisa wanafunzi wa mwisho, hiyo experience itajirudia. Inamaanisha kuna wale watakaoelewa jaribio ambao linakuja na majaribio ambayo yako kwa sasa, wasimame imara kama Kristo, na kuna wale ambao watalala kama wanafunzi walivyolala. Yesu anamalizia akisema kwenye mstari wake wa 41, anasema aje?
Anasema, kesheni muombe,
Kesheni muombe,
msije mkaingia majaribuni.
Msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Kwa hivyo pia maombi itakusaidia wewe usiachieve ama usitimize jaribio ambalo shetani alikuwa amekukusudia ama alikuwa ameanza kukuingiza ndani yake. Maombi. Anasema kesheni muombe msije mkaingia katika majaribu. Inamaanisha maombi yanategua mitego ya majaribio ya shetani. Ndio naona tunaambiwa katika quotation ambayo tuliisoma ya kwamba no man is a safe a day or an hour without
prayer.
Jifundishe kuomba. Bifon, jifundishe kuomba. Celestine, tujifundishe kuomba haswa wakati huu. Prayer. Tuombe sana. Tuombe. Tunajielewa hali yetu vile tulivyo, tunaelewa kila kitu, tunajua nini kinaendelea. Tusiseme kwa sababu tuko na ukweli wacha tukae tu. Hapana. Shetani anachukia hiyo ukweli. Kwa hivyo atatumia kila mbinu, kila namna, kila kitu ambacho labda wewe na mimi tumebarikiwa na Mungu, akitumia kama sababu ya kukurudisha nyuma wewe kiimani. Atakuja na excuse, atakuja na mambo mengi, lakini tunahitajika to resist kwa njia ya maombi. Tuwe well prepared katika maombi. Morara, tuko pamoja? Ama mimi ndio naona zangu? Tulishafika kwa kitanda. Usilale, tuko karibu kumaliza ibada. Kesheni mkaombe, msije mkaingia katika majaribu. Kwa hivyo temptation ziko, majaribu yako. Ndio naona kwenye ile andiko la Mathayo ambayo tukumalizia Luka, Yesu anasema mwili ni dhaifu. Mwili ni dhaifu. Kwa hivyo ni kawaida ya mwili kushindwa na jaribu. Kwa hivyo hili mwili usishindwe na jaribu, tunafaa tujiprotect na maombi. Na endapo tutajipata tumeshindwa na hiyo temptation, tumetenda dhambi, bado tunaye mwombezi ambaye ndio nani? Ndio Yesu Kristo. Usikae tena useme, mimi sasa nimetenda dhambi, hata hiyo kanisa sasa sioni tena nikienda. Unajua kuna wengi wanajihukumu hivyo tayari. Bado Kristo ako katika sehemu ya patakatifu pa patakatifu, bado anatuombea. Siku zote utakapokuwa umefanya dhambi, alafu ukasikia hukumu zako zinakuambia tubu, zinakuambia kila ambacho ulikifanya si sahihi, jua ya kwamba si wewe unajiongelesha, ni neema kutoka kwenye sehemu patakatifu inajaribu kukuvuta mwana mpotevu arudi nyumbani. Lakini wakati utakuwa na maamuzi ya kusema, mimi sasa nilishatenda, hata sifai kwenda kanisani, hata sasa mimi tena sifai kuhusika kwenye kazi ya Mungu, mimi unajiamulia hivyo, utakuwa unampatia shetani ushindi. Najua hata Yesu alipeleka wanafunzi kuwafundisha lesson ya prayer, how to overcome temptation, wengine wakalala. Hata kwa sasa tunajifundisha lesson. Kwa hivyo hatufai kuruhusu hiyo historia ya kulala irudie tena wapi? Hapa. Sasa si kipindi ya kulala, my friend. Sasa si kipindi ya kulala. Tunahitajika tujitoe vikamilifu.
Wale ambao tunakuwa nao tulipokuwa kwenye mkutano wanajua masaa yenye mimi huwa nalala, wanajua. Maana naelewa nini na tunafaa tufanye kipindi hiki. Prayer. Tuta resist temptation na tutasamehewa endapo tutaendelea kuomba. Katika Luka 11 mstari wake ni wa 5, Yesu anaendelea kutuambia hivi.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki?
Yesu akawaambia, Ni nani kwenu aliye na rafiki
akamwendea usiku wa manane,
ukamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu,
na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
tafadhali nikopeshe mikate mitatu. Ehe.
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu,
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, atoka safarini,
atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Mimi sina kitu cha kumpa. Niko na wageni wamekuja ghafla, sina kitu cha kuwapatia. Tulitayarisha chakula, tumekula saa 8, saa 8 ya usiku nani anaweza kuwa anapika? Si bajeti ilishafungwa. Saa 8 ya usiku watu wamelala. Sikiliza vile Yesu anatuambia. Soma.
Na yule wa ndani amjibu akisema,
Na yule wa ndani amjibu akasema, yule wa ndani akisema usinitaabishe,
usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu,
mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani na watoto wangu. Twende.
Siwezi kuondoka nikupe.
Twende.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
Ehe. Ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
lakini kwa sababu huyo ambaye ako kwa mlango asivyoacha kuomba,
ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Atampatia. Malizia.
Nami nawaambia,
Nasi Yesu anatuambia,
ombeni nanyi mtapewa,
ombeni nanyi mtapewa,
tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Angalia, hata kama ni saa 8 saa 9, mtu anakugongea mlango, kong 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 kong, nipatie mikate mitatu, nisaidie, kuna kiporo ulibakisha, kuna wageni wamekuja, nataka angalau washikilie tumbo. Hata kama atasema siwezi amuka, lakini tunaambiwa hapa, ukiwa na bidii, yani kuendelea kugonga hiyo mlango, huyo jamaa sataamka. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba. Kwa hivyo wewe ambaye unaomba hufai kunyamaza. Vile alikutoa jibu la kwanza, wewe ukaondoka, bana, simama kwa hiyo mlango, endelea kumgonga, kumsumbua. Si atasema wacha niamke nimpatie, maana ananisumbua hata silali. Atakupatia ili arudi afanye nini? Alale. Kwa hivyo tunaambiwa hiyo bidii ndio tunafaa tuwe nayo katika kuomba. Ndio naona Yesu anasema, nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni. Usibishe tu mara moja, rafiki nipatie chakula, kuna kiporo ulibakisha, alafu nyamaza. Yule si atalala tu aseme huyu alibisha na kaondo. Tuendelee kubisha, bisheni nanyi mtapewa. Omba. Inamaanisha katika maombi, ukiwa umeanza kuombea jambo, usiombee tu leo alafu kesho ukose kuombea. Hiyo ndio maana ya hilo andiko. Omba leo, omba mchana, omba, yani kila wakati utakapokuwa kwa maombi, hakikisha ya kwamba unaomba mpaka hilo jambo lifanye nini? Litendeke. Utakuwa sanctified, utaridhika wakati umeona jambo hilo limefanya nini? Limetendeka. Niko na rafiki yangu huwa tunapenda kuomba sana na yeye, na yeye huwa anaandika vitu ambavyo huwa tunaombea ama hata kuombea, na anaombea pia watu wengi, anaandika chini. Yeye mkija kwa kanisa mkitaja tuombee kitu fulani, anaandika, anaandika. Sasa ile siku anasikia ile ombi limejibiwa, anaweka tiki, anakuacha kuombea, anaendelea kuombea ya mengine. Hii ikiwa imejibiwa anaweka tiki. Na by the way, hivyo ndivyo pioneers wetu mmoja alikuwa akifanya. Ilikuwa anaandika majina ya washirika wote ambao wanahitaji waombee. Kisha mshirika akitoa ushuhuda, nilifanikiwa, ombi langu lilijibiwa, anaenda anatoa, anaangalia wamebaki wangapi. Hiyo ndio tabia ambayo tunafaa tuwe nayo. Bisheni.
Hatufai kunyamaza. Sometimes tunaweza shindwa na jaribio kwa sababu hatuna nguvu ya kusimama na kubisha for long time. Lakini tunaambiwa tunafaa tusimame na kubisha hata kama itachukua miaka mingapi. Maana kuna maombi unaweza omba ikakosa kujibiwa leo, lakini ikajibiwa kwa wajukuu wako, wewe hauko. Kwa hivyo usiombe tu kwa sababu unataka wewe ufanikiwe, bali omba kwa sababu Mungu atakutendea hata kama sio wewe, atendee wengine watakao kuja nyuma yako. Bisheni, hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo na sisi kama kanisa, ndio nilikuwa nasema tunahitajika tuwe na fellowship. Na jambo hili naona watu wanalichukulia kama mchezo. Kusema tuwe na siku ya maombi, naona kuna mchezo katikati. Kuna siri kubwa. Tulisoma katika Matendo ya Mitume ya kwamba wanafunzi walidumu katika fundisho la mitume na wakadumu katika ushirika, na baadaye Mungu aliweza kutenda miujiza mikononi mwao. Changamoto zinazotupata na majaribu kutushinda sisi inaweza kuwa ni kwa sababu hatufanye ushirika, hatutiani moyo, hatuombe Mungu, hatuna ile persistence ya kubisha. Imekuwa ni kama tu mchezo. Ukipiga tu magoti, Baba Mungu naomba unisaidie, inakuwa kama wimbo. Hapana, haifai kuwa kama wimbo. Hata wimbo haifai kuwa hivyo, labda wimbo za dunia. Lakini wimbo ambayo inamtukuza Mungu lazima itoke moyoni, ikuguze, maana uko kwa ibada na malaika, uko kwa ibada katika sehemu takatifu. Na ukiona wakati unaimba ama unaomba haujisikii ama unaona kama ni kitu cha kawaida, basi ujue shetani amechukua nafasi katika hiyo nafasi yako ya malaika ama sehemu ya angels. Kwa hivyo tuko kwa hali ya hatari, na sisi kama kizazi cha mwisho tunahitajika tuamke na tuelewe namna ya kushinda vita ambavyo viko mbele yetu na majaribu. Shetani hajalala, kama alivyomjaribu mama yetu akamjaribu Yesu, ndivyo anavyotujaribu na sisi. Je, tunafaa kulala? Pius, tunafaa kulala? Najua shetani anatutega sana. Najua hivyo Celestine. Hebu fungua kitabu kimoja kinaitwa Early Writing 266. Angalia. Kwa hivyo nawasi sana. Najua wanafunzi hawakuwa wengi, walikuwa 12. Lakini walifanya kazi ya ajabu. Siri ilikuwa ni gani? Mbona nyinyi hapa naona mnapita hata wanafunzi. Wanafunzi walikuwa ngapi? 12. Leo wana matengenezo ulimwengu mzima ni watu kama, tukisema tu kwa movement yetu ni watu kama 5,000 Kenya mzima, 5,000. Je, nini tumefanya? Lazima tuamke, lazima tuelewe our mission. Na mission ambayo tuko nayo shetani haipendezwi, apendezwi nayo. Sikiliza, anapanga nini? Ndio jue tunahitajika kuamka. Soma andiko.
Inasema hivi, I saw that Satan bade his angels.
I saw that Satan bent his angels. Yaani shetani alikuwa anafanya nini? Anawasummon malaika zake, anawaamrisha malaika zake, anawaamrisha nini? Sikiliza, twende.
Lay their snares especially for those who were looking for Christ's second appearing and keeping all the commandments of God.
Hawa malaika kawapatia mission ya kwenda kuweka temptation. Ukisikia snares, snares are a temptation to those who are awaiting the second coming of Jesus. Snares, temptations ya shetani. Ndio nikawaambia hapa kila mtu ako na snares yake tofauti, temptation from devil. Kuna mtu anaweza sema ako salama. Kwa hivyo imetegwa na malaika za shetani. Twende.
Satan told his angels
Shetani aliambia malaika zake
that the churches were asleep.
That the churches Were asleep.
were asleep.
Makanisa yamefanya nini?
Yamelala.
Yamelala. Sikiliza, makanisa ambayo yamelala. Twende.
He would increase his power and lying wonders.
Sasa kwa makanisa yaliyolala anaendelea kuongeza wonders and
His power.
And his power, kuwadanganya. Maana wamefanya nini? The churches ambayo zimelala. Kanisa yenye imelala, shetani anaweza increase his power upon them. Kanisa yenye jalala anaweza aka increase power. Kwa hiyo kanisa hawezi, maana Kristo ndio mshindi hapo. Sasa hii sehemu ya kwanza inazungumzia the fallen churches ambayo walirudi kwa papacy, Protestantism baada ya Martin Luther kufa, wanaitwa the fallen churches, the church ambayo zimelala, hazielewi nini kinaendelea saa hii, hata haelewi hii ujumbe, hii wanyama wanasikia ni kama story hizi. Hawa wamelala kiroho, the church were asleep, hawaelewi ni wakati gani tuko, hawaelewi, hawaelewi kabisa. Kwa hivyo hawa ambao waelewe our message, the third angel's message, the message of centuries, prophetic days, tunaambiwa ana increase power and wonders upon them. Na hiyo ndio inafanyika kwa hizo makanisa, nyinyi wenyewe mnajionea, kama expecting miracles and wonders. Hiyo Ellen White aliona kitambo. Endelea.
He will increase his power and lying wonders, and he could hold them. But he said,
Sasa sikiliza, sikiliza.
But
hii quotation ningependa katika mafundisho yako ya nyumbani huo naisoma na wiki isiishe kama hujasoma hii quotation. Itakuandaa mawazo waelewe ni nani tunaye deal na yeye. Because the inspiration of Ellen White, kile ambacho anazungumza is talking what is happening now. Vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi. Sasa hivi. Je, na sisi tunaweza shikwa? Tunaweza fanywa tulale? Tunaweza hesabiwa miongoni mwa kanisa iliyolala? Then we have to wake up. But he said, lakini akasema, the sect of Sabbath keepers we hate. Kuna kakikundi kawashika Sabato tunakachukia.
Kachukia.
Tunakachukia. Sasa hako kwa kikundi ambako shetani anakachukia, wewe na mimi ndio tunafaa tuwe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pius, utakubali kuwa hapo? But the sect of Sabbath keeper we hate. Tunaambiwa aje, endelea kusoma.
But he said, the sect of Sabbath keepers we hate, they are continually working against us.
They are continue working against us. Wanaendelea kufanya kazi dhidi yetu, yani kutuumiza. Twende.
And taking from us our subjects. To keep the hated law of God.
Twende.
Go.
Sikiliza kidogo kabla ugo. Angalia. Anasema and taking from us our subject. Na wanafundisha watu washike sheria za Mungu ambazo tunazichukia. Ni nani wanaofundisha hizo sheria? Ni nani? Mkiwa kwa viwanja, tukiwa kwa mitandao sasa saa yote na mwankemwa, sheria za Mungu ziliisha ama ziko? Ni nani hao? Ni nani hao wanaofundisha hivyo? Sikiliza. Sasa haka sekti kanachukiwa na shetani. Kwa hivyo lazima shetani afanye chochote kile, mbinu zozote zile, ahakikishe ya kwamba amewanasa kama alivyonasa the fallen churches. Kwa hivyo hapa tunaibiwa siri na the spirit of prophecy, roho nabii. Inatuibia nini kinaendelea. Najua kuna kitu ambacho huwa napenda kuhusiana na wokovu. Hakuna kitu ambacho tumefichwa. Kuna kitu tumefichwa Morara? Kila kitu kiko well explained. Sasa ni sisi wenyewe tu tutakosa kusoma na kupractice. Tunaambiwa hata malaika walitamani kuona yale ambayo tunaona na kusikia vile wewe unasikia sasa hivi, lakini hawakupewa nafasi. Kwa hivyo kupotea itakuwa ni kupenda kwetu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa mbinu za shetani ili tuishi tukimenyana na yeye, tujue namna gani. Sikiliza. Sasa mbinu za shetani ambazo atatumia Kuangusha hii sect of Sabbath keepers alitumia mbinu gani? Soma.
Go.
Akaambia malaika, nendeni,
make the possessors of lands and money drunk with cares.
Mwende mkawaleweshe hawa watu. Make the possessors of lands and money drunk with Alafu
cares. if you can make them place their affections upon these things,
mkiwafanya watu hawa wapende pesa. Kalamu iko wapi? Amesema kitu ya kwanza ni gani? Amesema nini?
Pesa.
Ya pili land, si ndio? Ya tatu ni nini? Hakuna ya tatu.
Cares.
Vitu ni viwili tu. Hii ndio itakuondoa kwa imani. Shamba, pesa. Shamba, pesa. Hiyo ndio shetani anatumia. Kwa hivyo kama mtu wa Mungu unafaa kuwa careful sana na pesa ambazo uko nazo. Unazitumia vipi? Na pia unazipata vipi? Shamba ambayo uko nayo, hii shamba ilipatikana vipi? Na unapoendelea kuwa nayo, uko na mpango gani nayo? Mungu anahusika hapa? Mungu anahusika hapa? Ama ni akili zako na shetani? Maana majaribu yetu ni mawili tu. Hii money and lands. Sikia, tunaambiwa aje? If you can make them place their affection upon these things, two things, waweke mawazo yao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi hatuko nao siku ya Sabato. Wako wapi? Anakupigia simu anakuambia, unajua mimi niliandikwa na Muhindi na anafanya kazi siku ya Sabato. Unajua sasa nikikosa kwenda leo nitakatwa pesa. Na bado anahitaji apate hizo pesa ili anunue nini? Kama hana nini? Kwani kuna kitu inasumbua wanadamu siku hizi isipokuwa pesa na hii? Ukuwe na sehemu yako ya kulala. Na kwanza vile mnataka siku hizi country living. Bwana Yesu asifiwe. The snares of Satan kwa wana matengenezo kipindi cha mwisho. The biggest ni hizi mbili. Sikiliza. Endelea na hiyo quotation.
If you can make them place their affections upon these things,
mkiwafanya hawa watu wapende hizi vitu,
we shall have them yet.
Tutakuwa na wao, au watakuwa washirika wetu. Kumbe unaweza kuwa hapa na bado wewe ni mshirika wa shetani. Caleb, ulikuwa unajua hiyo? Utakuwa mshirika wa shetani kwa sababu umeegemeza nguvu zako kwa pesa na hapa. Unakuwa ni rahisi sana. Ndio nikatangulia kusema tukue careful na pesa ambazo tuko nazo. Pesa ambazo tunatafuta, tunazitafuta kwa njia gani? Na shamba, tuwe very careful. Kwa hivyo wengi wamefanywa washirika wa shetani kupitia hizo vitu mbili na wako kanisani. Endelea.
They may profess what they please.
Tunaweza tukawaachilia waseme chochote wanachokitaka. Sisi ni wana matengenezo. Sisi ni wenye hii imani. Tunahubiri ujumbe malaika watatu. Sikiliza.
Only make them care more for money than for the success of Christ's kingdom.
Make them care for money than the success of Christ's kingdom.
Or the spread of the truths we hate.
Or the spread of the truth
we hate.
Hapa. Make them care for money than the spread of the kingdom of God. Sikiliza, narudia kwa pesa hapa, jaribio la kwanza. Nikasema pesa zako zinafanya nini? Hapa. Hiyo quotation inatimia kwako na kwangu leo. Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo quotation vile tumeisoma, shetani anazuia pesa zisihubiri injili. Si hivyo ndiye amesema? Pesa zangu haziwezi zikatoka. Ama akitoa anatoa kwa moyo ya unafiki. Nasema acha nionekane tu nimetoa, acha niwapatie kadhao ama 50 bob. Maana hataki kutoa kwa ukamilifu na ako na uwezo ili zifanye kazi ya Mungu. Tunaambiwa watapenda pesa kuliko kupenda kuendeleza kazi ya mahubiri. Ya mahubiri.
Je, we uko wapi katika hapa? Uko wapi? Hata mkutano inaanza kesho, umehusika vipi? Mkutano ndio hiyo inaanza kesho. Umehusika vipi? Ama ni shetani amekunasa? Pesa zangu hazitoki kwa ajili ya mahubiri. Malizia hiyo quotation.
Present the world before them in the most attractive light.
Present the world before them in the most Attractive Light.
attractive light. light.
Yaani akiangalia vile magari zinapita, akiangalia vile watu wamevaa, ako kanisani lakini anataka kuwa kama mtu wa dunia. Anataka kujifananisha na mtu wa dunia. Dunia imempendeza lakini ako wapi? Ako kanisani lakini ameinua shingo, ameangalia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa hekalu kulikuwa na fence. Ile nini ya hekalu iko wapi? Kulikuwa na fence. Kwa hivyo wenye wanaingia hapo ndani wanakuwa protected. Ukuta iko pale, Mungu ameizingira. Haufai kukua hapo ndani alafu unaanza kupanda kwa fence ukiangalia huko Timna kama vile Samson alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu mbili zitarudisha watu nyuma. Kwa hivyo weapon ya shetani ata make dunia ikuwe more presentable kwa wale ambao wanatarajia marejeo ya pili, na hivyo ndio watanaswa. Sasa hivi wewe mwenyewe ni shahidi, kuna wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya hiyo jaribio. Hiyo jaribio tu la kupenda dunia. Nakwambia, najua mimi nilienda sehemu fulani na sikuweza kufanikiwa, kwa hivyo nimeamua Sabato hatutakuwa na nyinyi kwa sababu ya ABCD. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanavunja Sabato kwa sababu ya nini? Swali. Ukivunja Sabato sahi kwa sababu ya pesa, je, wakati itakapotangazwa kama sheria ndio utaishika? Ikiwa imekushinda saa hii. Sabato ndio jaribio kubwa. Tunaambiwa it is the great test kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo Sabato haufai kukosa kushika Sabato kwa sababu ya shamba ama pesa. Hizi vitu hazifai kuwa hapo kabisa kwa mtu wa Mungu. Uwe na pesa, uwe hauna, unafaa kuitunza Sabato vizuri. Lakini kukushinda ama kwa sababu ya pesa au mashamba isisababishe wewe utunze Sabato, basi namaanisha hata wakati wa Sunday law itakuwa ni vigumu wewe kutunza, maana si ulishazoea kuvunja. Mungu atusaidie sana. Malizia hiyo quotation.
Present the world before them in the most attractive light, that they may love it and idolize it.
Waipende na hiyo dunia iwe kama Mungu wao ama sanamu kwao, idolize it.
We must keep in our ranks all the means of which we can gain control.
We must keep in our ranks all the means of which we can
gain control.
Kwa hivyo shetani pia akaapa anataka achukue pesa na mashamba ili waweze kufanya nini? Kucontrol. Na lengo lake la kushika pesa na mashamba ni kwa sababu hataki watu wa Mungu ambao wanawachukia wawe na pesa, wawe na mashamba ili wa spread ama wahubiri habari njema. Hiyo ndio chanzo chake. Endelea.
The more means the followers of Christ devote to his service, the more will they injure our kingdom by getting our subjects.
Sikiliza. Tunaambiwa watu hawa wakiwa na pesa, tukiacha wakuwe na pesa, wakuwe na mashamba, wataendelea kuinja ufalme wetu. Wataendelea kupigana vita dhidi ya ufalme wetu. Ndio nikasema ukiwa na pesa zako zinatumika vipi? Pesa zako zinatangaza ufalme wa shetani ama zinatangaza ufalme wa Mungu? Sasa the sect of Sabbath Keeper tunaambiwa shetani ako na hofu wakiwa na pesa, kwa sababu zitahubiri habari ya Mungu, na wakihubiri habari ya Mungu basi watakuwa wanaangamiza ufalme wetu. We are in the middle of temptation and last great controversy. Tutashinda aje? Tutapigana aje vita hivi? Tunaambiwa kadri wanavyozidi, wanavyokuwa na pesa, watakavyokuwa na mashamba, ndivyo watakavyozidi kuumiza ufalme wetu. Kwa hivyo shetani anaogopa mtu wa Mungu akiwa na pesa.
Anaogopa. Anaogopa Morara akiwa na milioni 2. Anajua hapo kuna zaka ya pesa ngapi? Watu wa mahesabu, 2 million, natoa zaka ya pesa ngapi? 200,000, zaka hiyo peke yake. Anafikiria mkuwe na 200,000, si kila mwezi 200,000. Nini itawazuia kuhubiri? Hakuna. Kwa hivyo shetani anaogopa hivyo. Unaona mtu yoyote ambaye anaingia kwenye hii ukweli lazima akuwe na conflicts, akuwe na vita kuhusiana na biashara. Jaisikia mtu anakuambia nilikuwa na biashara nilipoingia, lakini kwa sasa biashara yangu hairani. Niko na daktari mmoja aliamini ujumbe wetu, alikuwa anatibu watu. Alipopata ujumbe akaanza kuwahubiria, anawatibu, anawahubiria. Nawaambia unajua sasa hizi madawa hata kama anawatibu nazo si mzuri. Tumbo inakuuma, hebu enda jaribu activated charcoals. Hebu enda jaribu Himalayan salt. Sasa mwisho akamalizia kuchukiwa. Wakamwambia huyu sasa amekuwa daktari wa kienyeji. Marafiki wakamtenga. Saa yako na watu wachache wenye anatibu na watibu. Na ulimwengu imezoea hizi madawa za dunia. Sasa kwa chemist yake ako na watu wachache. Ananiambia alikuwa anapata pesa mingi, lakini kwa sasa tangu aingie kwa ujumbe imepungua. Majaribu ni mengi kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo tunafaa tuombe sana. Shetani anahofia watu wa Mungu wakiwa na pesa. Kwa hivyo ukiwa unapitia hali ngumu ya kutokushika pesa ama kuwa na pesa, jua ya kwamba ni Mungu labda ameruhusu iwe hivyo. Maana aidha hizo pesa zinaweza zikakurudisha Misri ama zikakuinua katika viwango vikubwa vya majaribu. Kwa hivyo Mungu anaporuhusu kuwe kama ulivyo, shukuru Mungu. Morara, shukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho uko nacho. Maandiko yanasema mkiwa na mavazi na chakula mridhike kwa hayo kwa kwanza. Kazi ya Mungu ataipigania hata kama shetani atang'ang'ana kushika pesa. Injili itahubiriwa tu. Mungu atatoa mtu from nowhere. Na hivyo ndio tunahubiringi sisi. Hakuna wana matengenezo, pesa ya wana matengenezo ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ya wana matengenezo ukipigiwa mahesabu ni kidogo sana. Lakini tukiweka mkutano Mungu analeta watu from nowhere. Wanasema mtumishi, tumesupport hiyo mkutano. Kwa mfano hii mkutano ya Nyamira mlitoa pesa ngapi? Hata mnajua ni nani alisupport? Mungu ako na watu wake, watafanya kazi, watatoa pesa ya kuhubiri injili. Hivi tunavyoendelea, tunaambiwa shetani amezuia pesa mikononi mwa watu wa Mungu kwa sababu akiwa na hizo pesa watadhuru ufalme wake. Alafu pia kadri watakavyokuwa nazo wataendelea kuwapata raia wetu wengi. Shetani anasema ako na raia wake. Raia wa shetani ulikuwa unajua ni nani? Ama unaweza kuwa hapa na wewe mmoja wao wa raia wa shetani. Naendelea kusema wanapopanga mikutano katika sehemu tofauti, tuko hatarini. Tuko hatarini. Vile mmepanga hata kuanza kesho Nyamira, shetani anasema tuko wapi? Alafu uko hapo tu nalala kama mtoto mdogo, naamka saa 2 hata uombi. Hizi vitu utaweza? Na tumeambiwa aelekeze vita zake kwa mikutano tu, hata na sisi binafsi kuna majaribu mbalimbali hata ya nyumbani. Kwa hivyo tunafaa tuombe kama vile Yesu amesema, tubishe, tuombe. Amka saa 8 ya usiku, ombea mikutano ambayo inafanyika. Ukiwa katika maombi, ombea watumishi wanaohubiri, ombea walioko gizani waweze kujua mwanga. Tayarisha wakati wa kuombea. Tunaambiwa shetani anaendelea kutoa hoja zake na kutoa contract kwa malaika waweze kusababisha Masumbufu na mkanganyiko ikiwezekana. Anasema sababisheni usumbufu na mkanganyiko ikiwezekana, vunjeni upendo kwa kila mmoja. Wasiwe na upendo. Hawa watu wakipendana hawa, sisi tumeisha. Maana wakipendana hakuna mmoja wao atakayelala njaa. Hakuna mmoja wao atakayesema wacha nirudi nyuma kwa sababu sina wa kunishika mkono. Lakini kwa sababu wako na upendo, upendo wao utadumisha imani yao iongezeke na waendelee kukua. Kwa hivyo anasema leta usumbufu ikiwezekana, mkanganyiko, confusion. Na hiyo ndio kitu ambayo shetani alikuwa amejaribu kuamsha hapa last year. Mmekaa kidogo, mnasikia kuna kesi fulani mnafaa mtatue. Kidogo kesi fulani, kidogo confusion saa yote, hata mhubiri matatizo saa yote. Najua tuliamua aje? Tulikaa mkutano wa mwisho na tukaamua hizo vitu hatufai kusikia tena. Visumbufu, masumbufu dogo dogo, kesi na nini. Oh mara huyu, oh mara huyu. Tutashinda hapa mpaka lini? Tunaambiwa ni mbinu ya shetani kusababisha mkanganyiko na kukatisha upendo. Anaambia malaika zake katisha tamaa na kuwakatisha tamaa wahudumu wao, pia viongozi wao. Wasiwe na morali ya kufanya kazi, wakatishe moyo. Kwa maana tunawachukia. Watoe kila udhuru unaowezekana kwa walio na mali. Pia walio na mali, shetani anasema enda mguza hizo sehemu zao, kama vile ya Ayubu ilivyoguzwa. Hivyo ndivyo watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Ndio nikasema ukiwa na pesa za Mungu, pesa ambazo umebarikiwa ziwe chache, omba sana. Maana shetani anazipiga hizo 5,000 ambazo naona ni kidogo. Hizo 2,000 3,000 shetani anazipiga vita. Atahakikisha hutazipata. Angalia, toa udhuru kwa mali walio nayo. Toa udhuru kwa mali walio nayo, wasije wakatoa. Dhibiti pesa muhimu ukiweza. Na wasukume wahudumu wao kwenye uhitaji na dhiki. Yaani watumishi wao wakuwe kwa taabu. Wawe watu ambao hawana furaha, wafanye kazi kwa taabu. Hiyo ndio nia ya shetani. Hii itadhoofisha ujasiri na bidii yao. Wakikosa amani, wakiwa na masumbufu, hawatakuwa na bidii, watakuwa na wasiwasi saa yote. Pigana kila nchi ya ardhi. Fanya tamaa na kupenda hazina za dunia kuwa sifa zinazotawala tabia zao. Weka dunia, wacha wapende dunia, hawa watumishi wapende dunia, mradi tu sifa hizi zinatawala. Tunaambiwa sasa, mradi wakati sifa hizi ambazo zimetajwa pale zikionekana miongoni mwa watu zikitawala, wokovu na neema vinasimama nyuma. Tunaacha, hatutembei tena chini ya wokovu, chini ya neema, na hakika zitakuwa zetu. Shetani anajidai, anasema hakika watakuwa wetu na hizo mali zitakuwa zetu. Hivyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunaposoma dot 2, hiyo 266.2 tunaambiwa I saw that Satan carries out his plans well. Shetani ako na agenda zake, ako na mipango zake. As the servants of God appoint meetings, wakati mnakaa vikao, Satan with his angel is on the ground to hide the work. Shetani ako pale akijaribu kuficha kazi ambayo mnataka kufanya, analeta usumbufu. He is constantly putting suggestions into the minds of God's people. He leads some in a one way and some in another. Na hakikisha ameweka confusion hapo. Labda mmekaa mpangilie kitu fulani, yeye anahakikisha ameamsha tu mtu mmoja, ameharibu mpango wenye mlikuwa naye. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo tunafaa kuwa very careful, very careful. Tunaendelea kuambiwa katika MS 31 1911 paragraph 57, tunaambiwa the heavenly universe is watching with the deepest interest in the conflict between Christ in the person of the saint and the great deceiver. Mbingu inaangalia dunia yote Najaribu kuangalia vita ambavyo vinaendelea. Great Controversy. Tunaambiwa those who recognize and resist temptation are fighting the Lord's battle. Wale ambao wataelewa nini kinaendelea wanahesabika miongoni mwa kupigana vita vya Bwana. Blessed is the man that endures temptation. Amebarikiwa mwanaume ama mtu ambaye atashinda majaribu. Na hiyo ndio ombi letu, tushinde majaribu, tusilemewe na majaribio. Heri mtu astahimilie majaribu. Uvumilivu wa majaribu unamaanisha kukuza uvumilivu. Nafsi iliyojaribiwa na kusumbuliwa haiwezi kutegemea nguvu zake mwenyewe. Endelea kuambiwa katika kitabu kinaitwa BTS July 1. BTS July 1, 1903, paragraph 7. Tunaambiwa hatupaswi kujiruhusu kukamatwa bila kujua. Hatufai kuanguka kwa mitego ya shetani bila kujua. Hatufai. Shetani ameshuka kwa nguvu nyingi na kwa udanganyifu wote wa udhalimu ili kufanya kazi dhidi ya ujumbe unaosonga mbele kwa ukweli. Shetani anachukia Injili, na sisi tunaobeba Injili lazima tujue tutawezaje kuendeleza ujumbe. Lazima tujitoe vikamilifu. Tunaambiwa kila mtu anayeamini ukweli na ambaye amekuwa na nuru kubwa anapaswa kuwa macho, asije akajiandikisha katika jeshi la wafanyakazi wa shetani. Adui atajitahidi kuwafanya waumini kutafuta mambo yasiyo na umuhimu na kuzingatia kwa muda mrefu mambo haya katika mikutano ya kamati na mkutano ya baraza. Kaa vikao saa yote mnaangalia vitu visivyo na maana, lakini kwa kuelekeza mawazo yao kwenye maswali yasiyo na umuhimu sana. Tunaambiwa tutakapokuwa kwenye vikao tukiongelea mambo ambayo hayana umuhimu, tunaambiwa ndugu wanazuia kazi badala ya kuendeleza. Na tunaambiwa tunafaa tupeleke the third angel's message katika ulimwengu. Tunaambiwa tunapaswa kutangaza ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu unaoangamia, na hatupaswi kuruhusu akili zetu kupotoshwa na mambo ambayo kwa kweli hayana maana. Kama ndugu zetu wangezingatia mambo muhimu yanayohusiana na uzima wa milele na kifo cha milele, mambo mengi madogo ambayo wanatamani sana kuyarekebisha yangejirekebisha yenyewe. Kwa hivyo tuzingatie na vile tutakavyopeleka ujumbe. Hii mambo mengine madogo, oh sijui, oh sijui, hiyo itaisha yenyewe. Tusiweke nguvu zetu pale. Tunaendelea kuambiwa katika MS 17, MS 17 1911 paragraph 17. Tunaambiwa Kristo alikuwa mshindi. Aliitwa kupambana na magumu yote ambayo mwanadamu anaweza kukutana nayo kwa sasa. Hakuna kitu kipi ambayo unapatana nayo. Kristo aliweza kupatana nayo hapo awali. Shetani alimjia na jaribu, akamwambia Yesu, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, fanya miujiza. Shetani alimtaka Kristo akubali kwamba jaribio hilo ama kufanya muujiza huo, shetani alitaka Yesu akubali, lakini tunaambiwa Kristo hakukubali. Kulikuwa na jaribio kali kwa Kristo. Hiyo jaribio ilikuwa ni kali. Wewe uko na njaa alafu uko na uwezo wa kubadilisha mawe iwe mkate. Kwani Yesu hakuwa na hiyo uwezo? Sasa alikuwa nayo. Kwa nini alikataa? Maana oda ilikuwa inatoka kwa shetani. Lakini kama ingekuwa ni oda ya Mungu, si angebadilisha? Hii inamaanisha ya kwamba hatufai kumsikiliza shetani. Tunafaa tumsikilize Mungu constantly. Tunaambiwa kulikuwa na jaribio kali kwa Kristo ili kuepuka majaribu yaliyokuwa mbele yake. Lakini alistahimili jaribio hilo, na shetani alipoleta jaribio lake la tatu, Kristo aliamuru, nenda nyuma yangu shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako nao mtumikie yeye peke yake. Ndipo mwana wa Mungu akaanguka chini akazimia. Lakini ingawa nguvu zake za kimwili zilishindwa, imani yake haikushindwa. Alikuwa amekataa kujisalimisha kwa jaribio, na ushindi alipata. Tunaambiwa baada ya kushinda hiyo temptation na shetani, Kristo alianguka chini akazimia.
Maana alikuwa amefunga 40 days, mwili ulikuwa umedhoofika. Kwa hivyo hili ilikuwa ni jaribio kali. Anapomalizana nalo akaanguka chini. Endelea kuambiwa katika hiyo hiyo MS 113, MS 113 9 1902, MS 113 902 paragraph 20. Kristo alijua kuhusu miaka mingi ya migogoro katika siku zijazo kati ya mwanadamu na adui yule mjanja. Kwa hivyo Kristo anaposhinda jaribio hilo, anashinda jaribio hilo kwa niaba yako, akitufundisha ya kwamba na sisi pia tunafaa tushinde kama yeye. Tunaambiwa alijua migogoro inayoendelea ambayo itakuwa mpaka marejeo yake. Yeye ndiye kimbilio la wote wanaomjia. Wakizungukwa na majaribu, majaribu na majaribu yatatujia sote, na hiyo hakuna mwenye anapinga. Anakuja in the ways of temptation. Anakuja anapatana na wewe, baada anapatana na wanafunzi kama alivyopatana na Kristo. Tunaambiwa siku baada ya siku hukutana na wale walio kwenye majaribu, akijitahidi kwa hila zake kupata mamlaka juu yao. Nguvu yake ya kushtaki ni kubwa, na ni katika mstari huu ambapo anapata ushindi zaidi. Kwa hivyo weapon ya shetani ya kupata ushindi na kupata wafuasi wengi ni kuweka majaribu. Kristo alijaribiwa ili ajue jinsi ya kusaidia kila roho ambaye baadaye inapaswa kujaribiwa. Majaribio si dhambi. Dhambi iko katika kujisalimisha kwa shetani. Angalia, Mungu atusaidie sana. Tunaambiwa katika MS 17 1911 paragraph 19, MS 17 1911 paragraph 19, tunaambiwa as Christ was an overcomer, kama vile alivyomshinda shetani, so we must be overcomers. Na sisi tunafaa tushinde hiyo majaribu. Jaribio halifai kukushinda, jaribio la shetani, bali wewe unafaa kushinda jaribio. In times of special need and trials, we shall have to win the victory even as Christ won. Tunafaa tushinde. Christ did not work a miracle to escape suffering, but committed his case into his Father's hand. Kristo hakufanya miujiza hata aliposhikwa, alipotemewa mate. Hakufanya miujiza ili ile mate isimwangukie. Hakufanya miujiza ili asikae msalabani. Hapana. Tunaambiwa bali alijisalimisha kwa Mungu. Tunaambiwa in times of special need and difficulty, do not let your faith fail. Refuse to be discouraged. Refuse to let it be said that Christ overcome in your behalf in vain. Determine that you will glorify your Redeemer by standing every test and trial. Tumtukuze Mungu, tumtukuze Kristo kwa kushinda. Kwa hivyo unaposhinda jaribio, Kristo anapata furaha, Kristo anakuwa glorified, anatukuzwa. Tunaendelea kuambiwa katika Review and Herald, RH May 19, RH May 19, 1891, paragraph 2, 1891 paragraph 2, tunaambiwa majaribio yatawajia watoto wote wa Mungu. Yakobo anaandika, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoanguka katika majaribu mbalimbali, mkijua hili ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Lakini saburi hiwe na kazi yake kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na wakamilifu bila kupungukiwa na kitu. Neno aliseme kwamba tunapaswa kuhesabu kuwa ni furaha tupu tunapoanguka katika majaribu. Bali tunapoanguka katika majaribu, si lazima kuanguka chini ya majaribu, kwani majaribu hutujia kwa ajili ya kujaribu imani yetu, na kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi, si wasiwasi na manunguniko. Tuweke tumaini letu kwa Kristo, atatulinda wakati wote na atakuwa nguvu na ngao yetu. Tunapaswa kujifunza masomo muhimu kutokana na majaribio na majaribu yetu. Paulo anasema tunajivunia dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki huleta saburi, na saburi huleta uzoefu, na uzoefu huleta tumaini.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa ya kwamba tunapojaribiwa tunafaa kushinda ili imani yetu iendelee kuongezeka. Lakini wakati tunashindwa, imani yetu inaendelea kufanya nini? Kudidimia. Ndio naona Yesu akamwombea Petero. Akamwambia, nakuombea ili imani yako isiishe. Maana ukiwa na imani utashinda majaribu. Lakini majaribu ikikushinda, ukishindwa na majaribu, shetani akileta temptation ili unaswe na ukanaswa naye, imani umepunguza. Tunaendelea kuambiwa katika paragrafu yake ya 3. Wengi wanaonekana kufikiri kwamba haiwezekani kuanguka chini ya majaribu. Na wanapoanguka chini ya majaribu, wanasema hawana uwezo wa kushinda, na wanamtenda Mungu dhambi kwa midomo yao. Wakati unasema mimi sasa nimenaswa, siwezi kusimama tena, mimi sasa hata mambo na kanisa sitakuja tena, tunaambiwa tunamtenda Mungu dhambi. Wakisema maneno ya kukata tamaa na ya mashaka badala ya imani na ujasiri. Kristo alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, lakini bila dhambi. Alisema, mkuu wa ulimwengu huu anakuja, wala hana kitu ndani yangu. Kristo alisema, hata kama anajaribiwa na huyu mkuu wa ulimwengu, mimi sina na nafasi kwake, wala yeye hana kitu ambacho atapata kwangu. Hivyo hivyo na sisi tunafaa tushinde. Tukishinda shetani hajapata kitu kwetu, lakini tukishindwa shetani amepata kitu kwetu, ameua imani yetu. Tunaambiwa hii ina maana gani? Inamaanisha kwamba mkuu wa uovu hakuweza kupata nafasi yoyote katika Kristo kwa ajili ya majaribio yake, na ndivyo itakavyokuwa kwetu, kwa maana hatuna kuhani mkuu ambaye hawezi kuchukuana nasi katika mambo yote ya udhaifu wetu, bali alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, lakini bila dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Katika kifungu chake cha 5 tunaambiwa tunadai kuwa Wakristo wa Biblia na hatujaachwa gizani kupiga hatua baada ya hatua katika kutokuwa na uhakika. Tunapaswa kujua tunakoelekea. Hatupaswi kuwa gizani ikiwa tunamfuata Kristo kama kiongozi wetu, kwani anasema yeye anifuataye hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Njia inapoonekana kuzungukwa na magumu, wakati unapoona sasa umefika mwisho na kufunikwa na giza, ni lazima tuamini kwamba kuna nuru mbele yetu, tuwe na tumaini na tusianguke na tusigeuke kulia au kushoto, bali tusonge mbele licha ya majaribu na vishawishi vyetu vyote. Kwa hivyo kwa kila jaribio hatufai kurudi nyuma, tunafaa tusimame imara tukimtegemea Mungu. Pia inamaanisha tunafaa tutengeneze uhusiano wetu na Kristo, atembee nasi kila wakati, atembee nasi kila magumu, kila tatizo tunalolipata. Tunafaa tutengeneze uhusiano wetu. Tunaendelea kuambiwa katika paragraph 4 ya hiyo Review and Herald 19, Review and Herald May 19, 1891 paragraph 4, 1891 paragraph 4, tunaambiwa kama watu wa Mungu, kama watu tunaotarajia kuja kwa Bwana katika mawingu ya mbingu, na jinsi tunavyopaswa kuchunguza mioyo yetu kwa uangalifu ili tujue kama tuko katika imani au la. Inaonekana kuna ukungu mbele ya macho ya wengi, kwa sababu wanashindwa kutambua mambo ya kiroho na hawatambui utendaji kazi wa shetani wa kunasa roho zao. Wengi hawatambui. Ndio naona nikakuja na hii presentation uweze kutambua mbinu za shetani, uweze kutambua unafaa kushinda haje. Tunaambiwa Wakristo hawapasi kuwa watumwa wa tamaa, wanapaswa kutawaliwa na Roho wa Mungu. Lakini wengi huwa katika mchezo wa adui. Wengi wamekuwa kama mpira wa kupiga miguu, shetani anawachezea tu. Kwa sababu jaribio linapokuja hawapumziki katika Kristo, hawamtazami Kristo. Ndio naona nikauliza, unapojaribiwa unafanya nini? Tunaambiwa wengi ambao hawataweka jaribio lao kwa maombi na Kristo Wataweza kuwa ni kama mpira ambao shetani anauchezea. Tunaambiwa wapumzike katika Kristo, bali hujisumbua wenyewe kutoka mikononi mwake, na katika kuchanganyikiwa hupoteza imani na ujasiri wao wote. Hawakumbuki kwamba Kristo aliwasaidia kutoka katika magumu hapo awali, kwamba neema yake inatosha kwa majaribu ya kila siku. Tunapojaribiwa tuendelee kumtegemea Mungu. Tunaendelea kuambiwa na kwamba anaweza kutusaidia katika shida ya sasa. Tunashindwa katika magumu yetu madogo ya kila siku, na tunayaruhusu yatukasirishe na kutusumbua. Tunaanguka chini yake na hivyo kufanya vikwazo kwa ajili yetu na wengine. Lakini baraka zenye umuhimu mkubwa zaidi zinatokana na uvumilivu wa subira na mateso hayo ya kila siku. Tunafaa tuvumilie majaribio haya. Omba bila kukoma, kwa maana tutapata nguvu ya kuvumilia magumu makubwa zaidi. Shetani anatusukumia majaribu makali zaidi, na ni lazima tujifunze kumjia Mungu katika kila dharura, kama vile mtoto anavyoweza kuwajia wazazi wake. Usiseme hii ni jambo ndogo. Hapana. Tunafaa kujia Mungu kila wakati katika jaribio lolote, maana tunaandaliwa kwa ajili ya jaribio kubwa. Mungu atusaidie, Mungu atuonekanie na Mungu atujalie. Ni ombi langu ya kwamba tukeshe, tuombe, maana majaribio ambayo yako mbele yetu tunaambiwa it is a thousand temptation from devil, na tunafaa kukabiliana nazo, tunafaa kushinda. Ni ombi langu ya kwamba sote tusimame imara na tuweze kupigana vita vilivyo vizuri kama Paulo alivyopigana. Namaanisha Paulo alishinda vikwazo vyote, majaribio yote. Hivyo ndivyo nasi tunahitajika tuweze kushinda. Basi tutaweza kuomba alafu nimalizie hapo. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu kwa kutujulisha siri na majaribu ya shetani. Tunaamini ya kwamba tuko katikati ya majaribu. Tuko katika ukingoni wa kupigana vita vikuu vya siku za mwisho. Tunaomba utusaidie, tunaomba utuwezeshe. Hatutaweza bila wewe. Tunaendelea kujiweka chini ya mikononi mwako. Tunaona shetani ameahidi kuvuruga amani ya watoto wako. Ameamua kuvuruga kazi ya Injili. Mtakatifu, tunajikabidhi mkononi mwako. Tunaomba utuwezeshe, tunaomba utushindanie. Hata mkutano wa kesho tunaukabidhi mkononi mwako. Tuwezeshe. Patana na hitaji ya kila mmoja wetu, msaidie kila mmoja wetu anayepigana na jaribu lake. Msaidie. Zaidi ya yote tujaze imani na utujaze hekima, na Roho yako Mtakatifu atuongoze kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana.